Kuna mengi zaidi, lakini watu wakasema bwana, kwa umri wako na bi mkubwa wangetamani labda kuona siku moja mnaishi pamoja. Yaani wewe labda ndio ungemuoa bi mkubwa hapa.
Wewe au kuna watu wanasema maneno kama
Watu huko, watu waliowaona walipenda kile kitu ambacho mmekifanya. Lakini mbona kwa umri unavyoendana, kama wewe ulikuwa unafaa wewe ndio muoe huyo bibi.
hayo? Ndio upanga Mungu, ndio upanga Mungu. Mimi siwezi kusema hilo. Ikitokea labda ikitokea kitu kama hicho, mimi binafsi siwezi kukipinga. Yeah.
Ikitokea umuoe haiwezi ukapinga.
Siwezi kupinga, siwezi kupinga. Si mwanamke huyu na mimi ni mwanaume na rika yetu si age yetu si inafanana. Kwa hiyo ile halina matatizo ikitokezea kitu kama hicho. Yeah. Wewe unanichokonyoa mambo mengi vipi?
Mzee anakuambia kabisa hapa, yeye kupika, hata kupika anajua, atahudumia vizuri. Ikitokea fursa kama hiyo, yeye yuko fresh kabisa.
Kwangu hapana.
Ndoa tena.
Mimi nafikiri nataka nikusaidie kitu kimoja. Unajua nyinyi waandishi wa habari mna matatizo sana. Mnachokonyoa chokonyoa mambo, mnachokonyoa mambo. Hebu tupe fursa. Tupe muda wa kudiscuss hili jambo, alafu baadaye ndipo utapopata majibu. Lakini unauliza maswali ya papo kwa papo. Hapa tupo wengi bwana, nyinyi watoto wote, nyinyi watoto wetu nyinyi. Majibu sahihi hayawezi kupatikana. Kwa hiyo waambie hao wanaokuuliza, waliopendekeza. Maana kuna watu wamependekeza huko, kwa nini wasioane wale nini? Ilikuwa hivi na hivi. Wakupe muda, majibu watapata.
Inaonekana mzee unampenda bibi. Unaonekana unampenda wewe bibi.
Si mwanamke huyu sana na wanawake wengine, kwa shida nini? Iko wapi?
Bwana, leo mzee umenisurprise kwa kiasi kikubwa sana. Nilitegemea leo nitamkuta bibi peke yake, lakini hatimaye nimekuona na wewe baba yake Shine. Sasa tunataka tufahamu mambo mengi sana. Heshima yako kwanza mzee.
Marhaba.
Haya, Baba Shine, tunakufahamu kama hivyo au una majina yako mwenyewe kama ni Baba Shine mwenyewe kabisa? Kwa sababu mara mwisho tumefanya interview ukasema wewe ni baba yake mzazi.
Mimi sio baba yake mzazi kusema ukweli. Lazima ni tufunguke tuseme ukweli kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni baba yake tu kama baba mlezi. Alikuja ofisini kwangu kuniomba kwamba yeye awe mimi niwe baba, yeye awe mtoto, kwa sababu ya mipango yake ya kutaka kushooting mambo ya muziki, na ili aweze kufanikisha hilo akasema kwamba ni lazima nikufanye wewe kuwa baba ili niweze kufikia malengo ambayo niliyojiwekea. Basi nikamwambia sawa. Tukawa nilimuuliza tu baadhi ya maswali. Je, katika kwa sababu umejiwekea malengo ambayo unataka kuelekea huko unakotaka kufungua nini mambo ya muziki na nini, je, inakuwaje mimi unanilindaje? Akaniambia hayo mambo huko mbele siku za usoni tutajua namna jinsi tutasaidiana vipi. Yeah.
Na wewe ukaicheza vizuri.
Mimi nilicheza vizuri kadiri ya uwezo ambao Mungu aliniwezesha, nikacheza vizuri ili kupa support tuweze kufikia yale malengo ambayo yalikuwa, ili aweze kufikia yale malengo aliyokuwa amejiwekea, na mimi kwa kutaraji kwamba angalau chochote kitu naweza nikapata kutoka kwake.
Na wewe unalipi sasa leo la kufunguka la kuongea kutokana na mambo ambayo yote umefanya? Kuna kitu ambacho hakipo sawa kwa sababu toka mwanzo ulikuwa naye sawa, ulikuwa naye pamoja.
Mimi kusema ukweli sita kwenda kinyume na mazungumzo ya mama hapa. Huyu mama ameongea mambo mengi sana kusema ukweli, na yale yaliyomsibu yeye na ndiyo yaliyonikuta mimi pia vivyo, ndio yaliyonisibu mimi. Shine alikuja kwa nia njema tu, kwa kutaka kuja kutengeneza mazingira yake kama alivyoniambia, na wewe mzee pia vile vile nitakuwa sitakusahau pindi nitakapokuwa nimefanikisha mambo yangu au nimefikia malengo yangu, nitakusapoti mzee kwa hali na mali, yani nitakulinda. Maana yake kwamba atanipatia maslahi ya chochote kitu kutoka kwake. Lakini kinyume, siku hadi siku, kadiri siku zinavyozidi kuongezeka, tunafanya kazi, Kazi nzuri tu, lakini hatimaye najikuta wakati mwingine nashinda hata kupata nauli. Nashindwa hata kupata nauli. Kwa mfano akinialika kwamba tunakwenda sehemu fulani leo, tunakwenda kushooting leo, tunakwenda kuzungumzia mada fulani, lakini utakuta kwamba najitegemea mimi mwenyewe, na wakati ninapofika kule nataraji labda pengine kwa kuwa nimefika hapa sehemu ambayo ya kazi, labda pengine baada ya kazi atanifariji kwa maslahi fulani, lakini nafikia hatua hata ya kunisaidia nashindwa kunisaidia. Ilifikia hatua wakati mwingine, kwa mfano tu, kuna kipindi tulikwenda kufanya shooting pale New Tabata Hotel pale Kimanga. Tulikwenda pale siku ile, ndio siku ambayo ilikuwa ndio sherehe ya kumvesha pete bi harusi mtarajiwa, bi harusi wake mtarajiwa ambaye mwenyewe alikuwa anataka kumuoa. Ile hafla ilifanyika usiku, tulimaliza pale sherehe ile kama sikosei na majira saa 6:30 au saa 7 kasoro hivi za usiku. Ilifikia hatua hata nauli, yani ilikuwa manusura siku ile nitembee kwa miguu kutoka pale Tabata Kimanga, Tabata hoteli pale wanaita Chama, Tabata Chama, nielekee maeneo ya Bima. Ilifikia yani ilikuwa ni hatarishi kutembea kwa miguu. Sasa nikawa nashangaa, wewe bwana vipi? Ananiambia mambo yote usio na wasiwasi mzee, tutarekebisha. Hivi usiku wa manane nitembee mimi kwa miguu mpaka maeneo ya Bima huko? Basi akaniacha kama nilivyo, lakini nashukuru Wasamaria wema pale walinisaidia nauli. Walinisaidia, wakajitokeza, akamwambia mzee, kwa kweli wakati anatunzwa kule ukumbini kwenye sherehe ya kuvishana pete, zile pesa ambazo walikuwa wanatoa watunzaji, mimi ndio nilikuwa naziokota na kuzihifadhi. Kisha baada ya kumalizika hafla ile nikamrejeshea zile pesa, nikitumaini kwamba labda katika miongoni mwa zile pesa ambazo pesa zilizotoka pale na mimi walau nauli nitapata. Lakini kijana huyu alishindwa kunisaidia nauli, mpaka wanafikia watu wa kando wa Samaria wema wakuja kunisaidia nauli ya kuniwezesha nirudi nyumbani. Napanda bodaboda pale ndo narejea nyumbani.
Kweli ulikuwa huna kitu chochote?
Nilikuwa sina kitu chochote kusema ukweli. Amenitumia, naweza nikasema kwamba amenitumia sana, lakini kwake ikawa hakuna maslahi.
Na wewe ulisema kwamba una pesa zako na watu wapo nje wanakutumia gari kwa ajili ya kuwepa kutoa kwenye hii yote ni nini? Hebu mbona mnatuchanganya sisi?
Hebu rudia tena maswali ya
Ulisema kabisa wewe ni pesa unazo. Ulisema kabisa kuna gari ambayo tayari ilishatumwa, ishaagizwa kwa ajili ya kumtunza hapa bi mkubwa au kijana wako kwenye siku ya harusi. Ehe, lakini sasa hivyo vitu vyote ni ilikuwa ni story tu au ilikuwa ni nini?
Ukweli wa mambo maana lazima nasema hivi, nasema ukweli wa mambo ilikuwa ni mipango ambayo iliandaliwa na huyu bwana kama kiki tu, ili kwamba ni maneno ya kutengeneza, ni maneno ya kutengeneza kwamba tufanye zungumza hivi, tufanye hivi ili tuweze kufikia mahala ambapo tufikie yale malengo ambayo tulikuwa tumeyakusudia.
Sababu unasema mpaka nauli unakosa. Sasa
Lakini ilikuwa si kweli, si ya kweli, ni mipango ambayo ilikuwa imetengenezwa ili kuweza kumwandaa yeye kwa ajili ya masuala yake yeye mwenyewe binafsi. Yeah.
lakini pia katika hayo masuala hayo ya kumwandaa, lakini kuna baadhi ya sehemu ulikuwa kama unamchafua pia bi mkubwa hapa.
Kama lipi? Kama lipi?
Sema labda ni mtu mzima, hana mambo ya kijana kijana, mambo ya kitoto hivi na hivi. Kuna vitu kauli ambazo kadhaa ulikuwa unaziongea kumsapoti kijana wako Shine,
Kwa kusema ukweli sijawahi kuzungumza kauli kama hiyo katika maisha yote. Nafikiri kama utakumbuka ulikuja kunitembelea ofisini kwangu katika wiki 2 au 3 zilizopita kama sikosei, juu ya mstakabali mzima wa mtafaruku huu uliotokea kati yake na huyu mama. Ukaniuliza vipi wewe unalionaje ile? Nikamwambia kusema ukweli mimi nitakuwa na msupport, nipo pamoja na yule mama kwa sababu yule mama kwanza ni msanii ambaye wa kimataifa, msanii ambaye ni wa muda mrefu.
msanii wa kimataifa pia.
Ni msanii wa kimataifa. Nilikwambia hivi. Nikamwambia yule mama mimi namheshimu sana. Tunafahamiana mbali tukiachana na swala la usanii. Mambo ya kuigiza haya. Yule mama tunafahamiana miaka mingi sana tukiwa bado vijana kabisa. Yule mama mimi kwangu sio mgeni. Ananifahamu A to Z. Kwa maana kwamba kitendo alichomfanyia yule mama Sheni, Ndiyo yale ambayo yamenikuta hata mimi, kwa sababu yule mama akilalamika na mimi pia vile napaswa nilalamike. Kwa hiyo siwezi kumkiuka yule mama kwamba huyu nini mambo yake au nini. Nikakwambia kwamba mimi namheshimu sana na yule mama ni msanii ambaye mimi ni kutoka kwake. Kabla sijaanza mambo ya kuigiza, mambo mengi nimejifunza kutoka na uigizaji. Unajua mimi na kawaida waigizaji waliotangulia wale wakubwa, nilikuwa napenda sana mambo ya uigizaji. Kwa hiyo nilikuwa nimejifunza mambo mengi sana kusema ukweli. Sasa huyu mama katika miongoni mwa watu ambao nimejifunza vitu vingi kutoka kwake, na nikakwambia kwamba mimi yule mama namheshimu na nitaendelea kumheshimu mpaka dakika zangu za mwisho.
Au ile mambo yote yale yalikuwa ni kwa ajili ya cast tu kwenye yale mambo ya kuigiza?
Yeye Sheni kama Sheni alituandaa kama alivyozungumza yule mama, alituandaa sisi. Kumbe mimi binafsi sikujua mpango mzima yeye ana mipango gani, sikuielewa. Baada siku hadi siku, siku zinapoenda ndio nikaja kupata rumors ya kwamba yule bwana kumbe ana mipango ya kushooting muziki. Na ndio maana akatuandaa sisi na kutuandaa. Maana yake amekuwa kama vile shetani. Shetani unajua anaweza akamwandaa mtu, akamdanganya, akaingia kwenye nafsi ya mtu kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Matokeo yake baada ukishakengeuka ndipo unapojiuliza, nafsi inajiuliza, kumbe ningejua jambo hili singelifanya. Ndicho kitendo ambacho alichokitumia yule. Akituandaa sisi kama vile shetani. Kama vile shetani, kama vile Adamu na Hawa waliambiwa kwamba msikaribie katika huu mti huu, aibu zenu zitakuja kuadhirikia mkila, kwa sababu mti huu ni wa matunda, haya matunda hayaliwi. Lakini wao baadaye shetani akawadaa, wakaenda kula yale matunda, Adamu na Eva. Matokeo yake aibu zao zikawa uchi pale na pale, mahala palikuwa utakatifu peponi, wakaambiwa kwamba ondokeni hapa, nendeni shukeni huko chini, yani waje katika dunia hii. Na ndio maana na ndio sababu kuu, au unaweza kusema ndio msingi mkuu aliyoutumia Sheni, ni hivyo hivyo kutuandaa sisi kwamba njooni hapa, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya huko huko mbele tutakuja kupata maslahi mazuri, mambo yatakuwa mazuri, tutatoboa kimaisha na nini. Lakini matokeo yake kumbe alikuwa anatengeneza ule ni mpango mzima kuandaa yeye maslahi yake yeye ili atoboe yeye, sisi hatuache tunapiga makitaimu. Yeah.
Sasa kwenye kazi kama hizi zinapotokea kuna mambo mengi sana.
Yeah.
Wewe ulianza kufahamiana naye vipi?
Sheni alikuja tu, ulikushanieleza.
Hili swali nishakuuliza. Sasa tunataka tufahamu, unamplizi vipi? Yaani unamwomba vipi msamaha kwa kile kitu ambacho umekikuwa unakifanya baada? Kwa sababu nyewe mlikuwa hamjawahi kukutana. Mlikuwa mnakutana
Huyu mama tulikutana.
zaidi kwenye ile siku tu ya harusi ya kuvesha pete.
Hapana, tulikutana zaidi ya mara tatu au mara nne hivi, kitu kama. Tulikutana pale kwa mjumbe, kwa mjumbe pale kwa mjumbe wa Roma, maeneo ya Roma pale. Tulikutana na mheshimiwa huyo ni shuhuda. Siku ile tulikutana, tulizungumza, yani kama vile kuombana radhi, kwa sababu mimi nilipinga swala la Shane wakati ule kama mtoto wangu, niliigiza kama mtoto wangu kwamba nilipinga hatua ya awali, nilipinga kwamba kwa nini amuoe mama mtu mzima ambaye amemzidi kiumri, kijana ni wa mwaka mwenye umri wa miaka 25 years, huyu mama karibu miaka 60 na ushei.
Unavyoona
Kama unakumbuka vizuri kauli yangu ya awali, tukakutana kwa mjumbe pale, tukaombana radhi na huyu mama na nikamwambia kwamba natoa baraka, hakuna tatizo, nitakusupport na tuandae harusi upande wenu na upande wetu, wakati ule, wakati wa maelewano kati yake yeye na Sheni.
unavyoona kisa nani?
Yeah.
Sasa mzee nikuulize tu, kwa ingetokea ni nataka tufahamu, ingetokea ukweli kwa mtoto wako, maana hapo mlikuwa mnaigiza.
Yeah.
Ehe, ingetokea ukweli kama ni mtoto wako anataka kumoa bi mkubwa hapa, ungekubali? Ungeruhusu?
Mara swali ni bana sana. Kusema ukweli singeweza hilo singekubaliana nalo. Swala hilo singeweza kukubaliana nalo kwa sababu haiwezekani mama mwenye umri wa miaka karibu 60 na mtoto wa miaka 27 kwenda kumuoa, kwa kweli hilo lisingewezekana kwangu. Yeah.
Sababu ndio hiyo.
Sababu ni hiyo.
Kwa sababu wewe ulisema kabisa mimi bwana hata dini, kwa sababu alikuwa anataka kujinyonga, sijui mambo ya dini yalienda mpaka.
Ile ilikuwa ni mipango ambayo kama nilivyokusha kueleza mapema, ilikuwa ni mipango ya kutengeneza mazingira ya kuelekea katika nini malengo yule mheshimiwa na mambo ya kuigiza kama unavyojua.
Sisi ni wasanii, kwa hiyo tunatengeneza mazingira ambayo ya kuwafanya kwamba ili jamii waweze kujifunza mambo mbalimbali. Unajua sisi wasanii tunatoa mafundisho kwenye jamii mbalimbali. Wanajifunza wasikilizaji na watazamaji pia vivyo wanajifunza mambo mbalimbali. Ni mambo ambayo yanayotokea basi katika jamii mbalimbali, na sisi tunayazungumza na ndio yanayotokea kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu wanacheka, wanajifunza, wanafanya mambo mengi. Na kweli wengine wanakuambia ukipita mitaani wanakuambia mambo yale yanatokea bwana. Ni kweli kwenye jamii mbalimbali. Kwa hiyo tunafundisha sisi, tunaelimisha watu kwamba mambo haya na haya yasitokee, yakitokea haya, haya na haya kuna athari yake inakuwa hii na hii. Kwa hiyo watu wanajifunza mambo mengi.
Sawa. Ingetokea sasa kijana wako huyo siku anakuambia bana anabadili dini, naenda kuoa mwanamke wa Kikristo, unaungana naye?
Yeah. Swala la dini ni nyeti, ni swala la dini, ni imani ya mtu, na kama ni imani ya mtu anaposema kwamba natoka katika imani hii na kwenda katika imani nyingine, naweza nikasema kwamba ni demokrasia, hasa ukizingatia nchi yetu hii ina Wakristo, Waislamu na wote sisi tunaishi kama ndugu.
Yaani hapa upo kwenye uigizaji reality, yani kiukweli kabisa mtoto wako mwenyewe. Sawa, tunaacha tunakuuliza hivi kutokana na vitu ulivyoviongea nyuma.
Yeah.
Sasa kiukweli kabisa mtoto wako anakuambia nabadili dini, naenda kuoa huku, unamuunga mkono? Kwa sababu wewe ni mambo muda mwingi upo kweli msikitini.
Aha, kiuhalisia kusema ukweli singekubali hilo, singeweza kukubaliana naye hilo. Ingekuwa ngumu, kuna ugumu ndani yake.
Hata angetaka kujinyonga.
Hata kama akitaka kujinyonga, kama angejinyonga, singejinyonga tu yeye kama yeye.
Haya, kuna mengi zaidi, lakini watu wakasema bwana, kwa umri wako na bi mkubwa wangetamani labda kuona siku moja mnaishi pamoja. Yaani wewe labda ndio ungemuoa bi mkubwa hapa.
Wewe au kuna watu wanasema maneno kama hayo?
Watu huko, watu waliowaona walipenda kile kitu ambacho mmekifanya.
Yeah, walipenda nini wao?
Wanasema bwana
Wao walipenda nini?
kwa sababu wenyewe mnaendana umri, mngeishi pamoja, mngetunza uzee wenu.
Walipenda maigizo yetu, walipenda nini? Hebu nisaidie. Walipenda maigizo tunavyoigiza, walipenda.
Hapo ndo hatujajua, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua ni ukweli.
Wewe sasa ndio yeah.
Sisi tulikuwa tunajua ni ukweli kwamba yule ni mtoto wako na huyu ni mkwe wako.
Kwamba yeah.
Lakini watu baada hapo hapo katika huo ukweli watu walikuwa wanajua wakasema, lakini mbona kwa umri unavyoendana kama wewe ulikuwa unafaa wewe ndio muoe huyo bibi.
Ndio upanga Mungu, ndio upanga Mungu. Mimi siwezi kusema hilo. Ikitokea labda ikitokea kitu kama hicho, mimi binafsi siwezi kukipinga. Yeah.
Ikitokea umuoe haiwezi tukapinga.
Siwezi kupinga, siwezi kupinga, si mwanamke huyu. Na mimi ni mwanaume na rika yetu si, age yetu si inafanana. Kwa hiyo ile halina matatizo ikitokezea kitu kama hicho. Yeah. Wewe unanichokonyoa mambo mengi vipi?
Nafurahi sana mzangu. Wewe kwani una mke kweli kweli?
Mke wa kweli kweli? Mke kwa sasa sina.
Na bi mkubwa hapa?
Mi ninayo.
Una mume?
Mm.
Basi umemkosa. Umemkosa.
Si nimekuambia kitu, ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Akipanga Mungu ana jambo nini, basi unaweza ukaoa ukajikuta unaoa. Kitu chochote Mungu tumtegemee Mungu. Unasikia? Sasa wewe unanichokonyoa mimi kwa makusudi. Sasa sijui kwa nini na kwa nini ukaniuliza swali kama hili. Mimi sijui.
Mi sina bwana, lakini huyu mi mkwe wangu.
Wewe?
Sina.
Huko umeisha, huko umeisha bwana, huko umeisha.
Huyu mkwe wangu.
Mkwe. Kwa huyu kijana.
Eh.
Huko umeisha bwana.
Mkwe?
Umeisha. Hakuna mahusiano ya aina yoyote. Yule mtoto alikuwa anajitafutia kiki au jiko, vijana sasa hivi wamesema matokeo yake ndio hayo. Anakuja kutufanyia mambo ya dhuluma, anakuja kumpaka matope huyu mama.
Anakuzibia riziki huko umeisha.
Wanatuharibia, anaharibu mambo. Mimi nasema kwamba ile hatua ambayo alifikia yeye keshapata ujiko. Na kama kapata kiki, kama kapata kiki, nasema kwamba aachane na masuala mengine ya kipuzipuzi ya kitoto. Sisi ni watu wazima. Kwanza angalie huyu mama ni mtu mzima, ni sawa sawa na bibi yake. Sio mama, ni bibi yake. Yaani mama yake ana uwezo wa kumzaa huyu mama. Adabu tu vijana sasa hivi jinsi walivyo,
Alikuwa anampiga hadi mabusu mdomoni.
Ndio hivyo, si watu tulikuwa kazini wakati ule, tulikuwa kazini ili kuweza labda pengine tutapata rujwa, Tutapata furushi tunafahamu pesa. Tutapata maslahi. Sio dhambi, kwa sababu hata uongo, Mungu anasema uongo ni dhambi, lakini unaweza ukasema uongo ambao wa kujinusuru wewe, wa kujiokoa ili athari fulani, madhara fulani yasiku.
Kazi ile ilikuwa ni kazi.
Kwa hiyo kama alikuwa anambusu anafanya nini na hivi, ilikuwa tuko kazini kusema kweli. Sisi mambo ya wasanii, watazamaji watacheka vipi, watafurahi vipi. Kwa hiyo ni lazima utafanya vitu kama vile. Haya yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tufungue ukurasa mpya hivi sasa.
Au bi mkubwa unasemaje kwenye hapo kwenye mambo ya busu hapo?
Mimi nilikuwa kazini. Mimi nilichokuwa nataka, mimi nilikuwa nataka ajisemea Makonde, tulikuwa tunataka njuluku.
Hebu njoo hapa tuone, wake mzee ni mrefu, njoo hapa, njoo hapa. Alafu bi mkubwa ni mfupi kidogo. Mpishane, kaa hapa, kaa hapa. Ehe. Haya, nakuja swali hapa. Sogea, be close. Sawa. Sasa nauliza swali lingine hapa. Maana nilikuuliza wewe hapo. Bi mkubwa, watu wanasema wamefika mbali sana, wanasema bwana, nyie mngefaa labda muoane tu, mdi umeenda, mufadhiliane, mambo mengine yaendelee.
Kuoana si rahisi. Mimi kwa sasa hivi hapa mimi mume wangu sanaa. Sanaa ndio mume wangu mimi. Kwa sababu nini? Ukiwa na mume ndani ya nyumba unaweza ukapigiwa simu muda wowote ule. Njoo bwana ushuti huku. Mpaka mzee akuruhusu leo. Lakini mimi nishajizoelea mwenyewe. Kipigiwa simu hata saa 8 za usiku, bwana kesho saa 12 au 11 uwe sehemu fulani. Mimi natafuta begi langu liko wapi, safari.
Bwana unasikia huko? Lakini wote si na huyu nani msanii?
Hata kama akiwa msanii lakini kila mtu
Lazima atakujizibia zibia, atakwambia bwana kaa hapa nyumbani upike pike.
sasa ndio hivyo.
Mzee unasikia?
Nimesikia huyu ni msanii na mimi pia vile ni msanii. Hilo halina shida.
Kwamba hata ukimuoa haina shida.
Haina shida. Sasa anakwenda kazini.
Huwezi kwa hii kitu.
Sasa anakwenda kazini. Sasa anakwenda kazini.
Imetokea kazi, utamzibia riziki.
Na
Utamzibia riziki imetokea kazi.
kama anaaga anakwenda kazini ana ruhusa. Yupo.
Nyumbani anaacha hajapika.
Kwani unaoa kwanza? Sisi Waislamu uoe mke mpishi, wala uoe mke nini dobi wa kufulia. Nani kasema hivyo? Yeye anakwenda kazini, wewe kupika naweza nikapika, nipo nyumbani napika. Hakuna shida.
Unampikia vizuri?
Kwa nini simpikie? Napika bila matatizo. Napika bila matatizo. Unasemaje? Unajua wewe unapapenda sana sehemu hiyo. Na mimi nakupeleka hivi unataka wewe.
Nafurahi sana. Bi mkubwa. Ulisema mwanzo bwana kijana ndo anakuwa anahudumia vizuri kila kitu. Ndio maana maswali mengine nauliza hapa kwa sababu watazamaji watu walikuwa wanapenda kile kitu ambacho mnakifanya. Walikuwa nadhani ni reality kweli kabisa, lakini kumbe ni movie. Na ndio maana hapa sasa hivi naenda kwenye uhalisia wa kile kitu ambacho walikuwa wanauliza maswali mengi kwenye comment section, kwamba mzee anakuambia kabisa hapa, yeye kupika, hata kupika anajua, atahudumia vizuri. Ikitokea fursa kama hiyo, yeye yuko fresh kabisa.
Kwangu hapana.
Ndoa tena.
Mimi nafikiri nataka nikusaidie kitu kimoja. Unajua nyinyi waandishi wa habari mna matatizo sana. Mnachokonyoa chokonyoa mambo, mnachokonyoa mambo. Hebu tupe fursa. Tupe muda wa kudiscuss hili jambo, alafu baadaye ndipo utapopata majibu. Lakini unauliza maswali ya papo kwa papo. Hapa tupo wengi bwana, nyinyi watoto wote, nyinyi watoto wetu nyinyi. Majibu sahihi hayawezi kupatikana. Kwa hiyo waambie hao wanaokuuliza, waliopendekeza. Maana kuna watu wamependekeza huko, kwa nini wasioane wale nini? Ilikuwa hivi na hivi. Wakupe muda, majibu watapata.
Unaonekana mzee unampenda bibi. Unaonekana unampenda wewe bibi.
Si mwanamke huyu sana na wanawake wengine, kwa shida nini? Iko wapi? Wewe unasemaje? Huyu ni mwanamke sio, nampenda. Haya. Unasema
Mzee unanifurahisha sana. Ulikuwa unaona kijana anafaidi.
kijana yule ilikuwa action tu, yule hana lolote yule.
Haya Bwana, nadhani tumefurahi, unajua tumefurahi. Tulikuwa tunahuzunika kidogo kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Bi mkubwa jinsi anavyoona kama haki yake haijaenda sawa, na mzee pia anasema haki yake haikwenda sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahi kidogo hapa, tuna refresh mind.
Kubwa zaidi ninachomwambia yule kijana, unajua sisi wasanii tunatakiwa tupendane, tuwe pamoja, tufanye kazi zetu kwa mashirikiano. Lakini tukianza kuhitilafiana, yani kutengana, huyu anazungumza lile, yule anazungumza vile, yule kule anasimama kule, haileti faida, haileti tija. Haya mambo ambayo ameanzisha ya malumbano ya siku hadi siku, anakuja kulumbana na huyu mama, hayaleti faida yoyote na wala hayana msingi. Ningemwambia kwamba aache vitendo kama hivi, vitendo kama hivi aache mara moja. Nimejifunza mengi kutoka kwa Mheshimiwa Odemba hapa, ama ni muda mfupi tu nimejifunza vitu kutoka kwake. Kuna masuala mengine anayo haki huyu mama kwenda kumshtaki. Sasa ni vitu ambavyo watu tusifikie huko. Kwa nini tufikie hapo? Kama tulikubaliana jambo tukatengeneza mazingira haya na haya na haya kwa uzuri tu, kwa maelewano, kwa makubaliano. Japokuwa yale malengo sisi tuliokuwa aliyetuandaa hatukuyafikia. Kama ni maslahi ameshapata. Naweza akasema kwamba kama kiki kishapata. Na hayo malengo yake ya kuandaa masuala ya kwenda kutoa shooting, mambo ya muziki na nini, aende akafanya hiyo shughuli kama umaarufu amepata. Tena ametusaidia. Mimi naweza kusema kwamba ametusaidia hata sisi kama umaarufu umepata. Mimi leo hii nazungumza na watu wa Marekani. Sio siri. Huyu hapa nilikuwa namwambia siku moja, huyu hapa. Alikuja wiki ya jana huyu hapa. Naambia siku moja nilifanya ziara kwenda kumwangalia rafiki yangu mmoja pale Mtambani. Hapa Mtambani Tabata hii hapa. Nimefika pale kuna waheshimiwa, mimi ni mtu ambaye alwata nafahamika na watu wengi sana. Nilipofika pale, Mheshimiwa Daktari Msomi, maana yake wanajua kwa jina Daktari Msomi la kiusanii. Nilipofika pale imekuwa heri imekuja. Vipi? Kuna dada yangu yuko Chicago nchini Marekani. Huwa anachati naye usiku akiangalia mambo ya michezo yenu ile nini, anafurahi sana. Akasema, akamwambia mimi namfahamu rafiki yangu mtu wa karibu, huwa anakuja hapa nyumbani. Ngoja siku akirudi, akija akifika hapa nitakuunganisha naye. Basi nilipofika tu pale, afadhali Daktari Msomi umekuja. Vipi? Dadangu ananisumbua bwana. Basi akampigia simu akamwambia yule mzee, nilikuwa nazungumza naye naona mji wa Chicago hivi live na yeye ananiona pale nilipo. Akafurahi akasema hapa tuna Watanzania wengi ninaozungukwa nao hapa, huwa tunakaa sometime tuna sehemu tunakutana tunaangalia hivi nini. Mambo yenu tunayoona live tunafurahi sana. Anasema kweli sasa hivi Tanzania wamepiga hatua kubwa sana kisanii, kiusanii, fani za nini wasanii. Leo hii mzee tunafurahi sana yani anasema yule mzee nikimuona tunafurahi sana huku tunacheka. Sasa ni vitu ambavyo naweza nikasema kwamba alhamdulillah, sio kwamba hapa Tanzania tu mpaka kwenye mipaka nje ya nchi tunajua tunafahamika. Sasa ni vitu ambavyo kijana akija kumchafua yule mama leo kazungumza hili, kesho akiamka na kuzungumza maneno mengine, aache mara moja hivi vitendo.
Wazee waheshimiwe.
Wazee waheshimiwe, na hii tasnia ya usanii sio kitu ambacho cha masiara. Serikali inatuthamini sisi. Serikali wasanii wanatuthamini. Leo hii tumepata Rais Mama Samia Suluhu, alhamdulillah. Masuala ya michezo, masuala ya wasanii, anawajali na kuwathamini na kusisitiza kwamba watu wawe pamoja, watu watengeneze ushirikiano mzuri, waweze waweke mazingira yao vizuri ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tuliokuwa tumejiwekea. Vitendo kama hivi aache. Huyu kwanza kieji huyu ni mama, ni bibi yake, sio mama, ni bibi yake. Yule mtoto miaka 27, mtoto mdogo sana. Labda ni mtoto wangu mimi. Na tena mimi mtoto wangu wenyewe labda pengine ni wa nne. Mtoto wangu maana wa mwisho 97. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba yule ni mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo sana, aache. Huyu mama ni mtu mzima, ana heshima zake, anafahamika. Baada ya usanii tunarudi majumbani kwenye familia zetu. Leo ukikuta unatukanwa na mtoto mdogo ambaye unaweza ukamzaa ukiwa umesimama, adabu inakuwa adabu hamna. Lazima awe na nidhamu. Lazima awe na nidhamu. Ana mama kama huyu hapa aliyemzaa. Kwa hiyo kama anamheshimu mama yake, basi amheshimu pia na mama mwenzako pia vile vile. Kwa hiyo asifanye mambo kama haya.
Mimi namsihi aache mama mara moja haya mambo.
Haya, sawa. Nadhani atakuwa amekuelewa. Na hiki na mchezo mzima utakuwa umeisha hapo.
Yeah.
Tunashukuru kwa mawazo yako mzee wetu.
Sawa sawa.
Tunashukuru pia bi mkubwa kwa mchango wake alichoongea na maombi yake kwa huyo kijana, na tunamfikishia hizi habari, na Watanzania nadhani watakuwa wameelewa, Afrika kiujumla, dunia kiujumla, kwa kitu ambacho walikuwa wanaenda kukishangaa.
Sawa sawa.
Walikuwa wanashangaa kweli bibi wa miaka 60 kuolewa na kijana wa miaka 27 ni swala ambalo ni aliwezekaniki.
Haiwezekaniki.
Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi tunalienda kuliweka sawa, kwa sababu sisi ndo tulianza nao na tunalimaliza nao hapa, na ukweli ndo huu.
Sasa ukweli huo, tutengeneze issue nyingine ili maisha yaendelee.
Ufanye?
Tutengeneze issue nyingine ili maisha yaendelee. Lakini swala la kama ni agenda hii tuifunge ya Shine na huyu mama. Ndio tuifunge kabisa. Kama atakwenda huko kwenye mitandao ya jamii, kwenye vyombo vya habari kulipuka lipuka maneno yake, kuongea ongea ovyo, tuachane naye. Sisi tuendelee tu, tuandae mambo mengine ili mambo yaende vizuri. Tuna mheshimiwa hapo wewe mkurugenzi Bwana Odemba, alhamdulillah. Leo kama tungekuwa tunarumbana rumbana ama nini, mimi nisingemjua huyu. Na wala yeye asingenijua mimi, kwamba sisi ni watu ambao wasanii tuwe kama ndugu. Tupendane, tushirikiane kama hivi. Mzee huyu kijana alhamdulillah amepita huku na kule, anasema anaweza kutusaidia mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni mambo ambayo leo akija kutengeneza mazingira ambayo ya chuki, bifu, kutengeneza bifu inakuwa haisaidii kitu. Haisaidii kitu.
Mtakaa vizuri na Odemba, mtaongea, utasapotiwa mzee wetu. Haya sasa, wewe ambao una chochote cha kuongea unaweza kaongea hapo, kafunguka kwa yale mambo yote ambayo unayaona yako sawa na hayako sawa, utaweka hapa na kumsapoti bibi hapa, kumsapoti pia mzee. Bi mkubwa na hanadhalilika kiukweli, amedhalilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ndio muhusika mkubwa na muhusika mkuu wa huu mchezo wote ambao ulikuwa unatokea hapa, si ndio hivyo?
Ndio hivyo hivyo kama nilivyoongea siku ile kwamba mtu yoyote alioguswa na mimi nitaiweka namba yangu hadharani, kila mtu ajue.
Nitaje kwanza namba.
Namba yangu 0719 10 61 56. 0719 10 61 59.
Haya bwana, hiyo ndo namba bi mkubwa, mtampigia hapo. Sisi kawaida yetu kama hivyo kusupport, tuna support kwa kiasi kikubwa na kazi zetu za nyingi sana za kijamii, kwa mnaweza mkampigia hapo. Kuna matukio pia mengine mengi sana ambayo yanaendelea hapa ya kijamii. Mnaweza mkawasaidia, kuna wagonjwa, kuna mambo mbalimbali sana ambayo yanatokea hapa. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.